Za jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Charles Msonde amewataka maafisa elimu wa mikoa na halmashauri nchini kuboresha utendaji kazi kwa shule za msingi hasa katika ufundishaji wa lugha ya Kiingereza, kwani walioingia kidato cha kwanza mwaka 2022-2023 takwimu za Baraza la Mitihani Tanzania NECTA zinaonyesha ni asilimia 71 wanafunzi hawana umahiri wa lugha ya Kiingereza. Dr. Msonde ameeleza hayo kwenye mkutano wa 9 wa maafisa elimu wa mikoa na halmashauri zote nchini uliofanyika jijini Mwanza. Kwa upande wake, kamishna wa elimu nchini Daktari Lyabwene Mutahabwa amewataka walimu kuacha kutoa adhabu kali zinazoweza kuhatarisha afya na maisha ya mwanafunzi, badala yake watumie mbinu zinazoweza kuwajenga kiufaulu na kimaadili, kwani mtoto ni rasilimali pekee ya thamani kwa mwanadamu. Daktari Mutahabwa ameongeza kwa kuwakumbusha maafisa elimu kutoa nafasi ya kuwasikiliza walio chini yao na sio kutoa maelekezo kulingana na vyeo vyao bila kujali utu. Mkutano wa kuwakutanisha maafisa elimu wa mikoa na halmashauri nchini kote hufanyika kila mwaka kwa lengo la kuwakumbusha utendaji kazi wao ili kuongeza ufanisi wa elimu nchini.
Baadhi ya shule zetu za msingi watoto hao wanafika mpaka darasa la 4 hawajui, na wanapopewa pimaji za kitaifa darasa la 4, walio wengi na baadhi ya shule tunakosa watoto wa kwenda darasa la 5. Hali hii sio ya kufumbia macho. Tumeshuhudia pia, mgeni rasmi, pale ambapo katika elimu yetu, pamoja na kwamba watoto wetu wanafundisha lugha ya Kiingereza kuanzia darasa la 3 kama mitaala ilivyo mpaka la 7, wako wale ambao wanafika darasa la 7 tena walio wengi hawana umahiri huo wa lugha ya Kiingereza. Takwimu za Baraza la Mitihani ya Tanzania za mwaka jana kwa mfano, walioingia kidato cha kwanza mwaka huu asilimia takriban 71 hawana umahiri huo wa lugha ya Kiingereza. Ni 29 tu ndio wana umahiri huo wa lugha ya Kiingereza. Na mwaka huu wa 2023 kuanzia Januari tulikubaliana wote kwamba ufundishaji wetu wa kidato cha kwanza na vidato vyote sasa hivi utaenda kivingine. Lengo la kufanya hivyo ni kututoa hapa tulipo tuende kwenye hatua nyingine. Wataalamu na wanasaikolojia wamewahi kusema huwezi kutarajia mabadiliko ya aina yote yatokee kama utafanya mambo yale yale kwa namna ile ile miaka yote, hutayapata hayo mabadiliko. Watendaji wazuri hawa waliamua kuja kivingine, na moja ya mambo ambayo tuliyasisitiza katika utendaji kazi wetu ili tuje kivingine ni pamoja na kuimarisha ufundishaji wa darasa la 3 katika shule za msingi. Waliamua kwamba darasa la 3 sasa walimu mahiri wawekwe hapo hapo kufundisha, kwa sababu hilo ni darasa ambalo ndio linabeba misingi ya mahiri mbalimbali ya masomo mbalimbali katika shule za msingi. Na hii ya darasa la 3 ilikaziwa ikienda sambamba na darasa la kwanza kuhakikisha watoto wote darasa la kwanza wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu.
Elimu bora ni ile ambayo inatoa mafundisho thabiti ya kichwa, ya moyo na ya mikono kwa kuzingatia mila, desturi, tamaduni, maadili ya nchi husika. Hiyo ndio elimu bora. Huwezi kusema una elimu bora kama mafundisho yako yamelenga sana kichwa. Huna elimu bora. Mtu aliyesoma adhihirike kwa kudhihirisha maadili yake, anavyovaa, anavyotembea, anavyoongea, anavyokula, anavyopenda kusaidia wanaoteseka, asivyokubali kuona mtu anaonewa, anatendewa isiyo haki, hakubali, yuko tayari kufa, atamtetea anayeonewa. Mtu aliyejaa huruma, mtu wa kusamehe, mtu wa kupenda umoja, sio kujenga makundi ya uhasama. Huyo mtu ujue ameelimika, amesoma, sio kubali, moyo wake umepona. Mtu aliye tayari kushuka na kusema niko tayari kusikiliza, hata kama na licheo nalivua, vua licheo, vua licheo, sikiliza wenzako. Hutaweza kuongoza vizuri kama hujui kusikiliza wengine. Listening is an active verb, not a passive one. Listening is an active verb, not a passive one.
The art of listening is key to performance of any leader. Naomba tuelewe kabisa. Usidhani ya kwamba kutoa maelekezo tu, maelekezo tu, maelekezo tu, maelekezo. You don't listen to others. That's not leadership. Kila mtu, naomba jamani, kila mtu athamini mwalimu. Ukiwa kiongozi wa RIO, sijui DO, sijui, heshimu mwalimu jamani. Usimpelekeshe. Naomba tusiwapelekeshe jamani, mwasikilize na wao. Naomba Mungu anisaidie, Mungu akusaidie. Ujue kuheshimu wengine. Wewe ni mtumishi, mwalimu ana lake na yeye na kusaidia kusonga mbele. Usimweke pembeni, wewe ndio kiongozi kutoa one way, one way, one way. Hivi kuja kwako hakuna. Sikiliza mambo ya walimu. Moyo uwe namna hiyo. Watanzania wawe namna hiyo. Tunathaminiana, tunaheshimiana, si kwa vyeo, si kwa utajiri, si kwa elimu. Tunaheshimiana kwa sababu ni Watanzania. Niambieni ninapokosea wapendwa, niambieni. Ukimaliza moyo, hamia kwenye mikono sasa. Usikubali mtoto atoke hajui kuwa na ujuzi wowote, hana ujuzi wowote maskini. Mwe msaidie mtoto. Nasikia siku hizi watoto kwenye mashule mengi hawafanyi kazi, hamna, ni A tu, kupambania A tu maskini, madaftari mengi mizigo, likizo hamna, hata Jumamosi njoni shule, mazoezi maswali maelfu kwa maelfu. Maskini, Mungu atusaidie. Hiyo sio elimu kabisa, sio elimu kabisa hiyo. Yaani Mungu atusaidie. Kiini kikuu cha utoaji wa elimu bora ni mwalimu bora. Na mjue watoto ni rasilimali ya thamani kuliko rasilimali nyingine yoyote alionayo mwanadamu. Ukikabidhiwa mtoto uwe na adabu, uogope na kutetemeka. Sema Mungu nisaidie. Mzazi, serikali imenipa mtoto huyu, haina ilichobakisha, haina ilichobakisha. Huyu ndio yeye tu. Kwa hiyo tumia utaalamu wako wote kuhakikisha rasilimali mtoto inasonga mbele kwa ushindi. Acheni ukatili. Enendeni mkawaambia walimu waache ukatili kwa watoto. Naona watoto wanakatiliwa mambo mengi. Watoto wanapigwa kama punda, kama mbwa, kama mnyama. Kwa nini enyi walimu wa Tanzania mnamtreat mtoto, mnamfanyia mtoto hivyo? Kwa nini mnamfanyia watoto? Naomba enyi wa Tanzania, nendeni mfanye mazingira yaliyo salama, rafiki na wezeshi kwa watoto wetu. Fanyeni hivyo watoto wetu wakue optimally, wawe useful kwa taifa letu. Mmesikia kwamba ukatili mwingi unatokea majumbani, 60% kulingana na utafiti uliopo, 40% shuleni. Sasa ni kwamba shule naomba zikajenge strong bond with the community they say. Wale nirudie sasa. Dawa ya kubadilisha jamii zetu ni kuweka strong bond, ushirikiano wa pekee kati ya shule na jamii. School community partnership must be strengthened. Tukiungana vizuri shule na jamii, schools will be considered to be the most powerful agents of promoting change. Huo ni utafiti pia. Schools are the most powerful change agents of communities. Ninyi ndio mtafanya familia iwe sehemu nzuri ya malezi ya watoto. Walimu, naomba maafisa elimu mwende mwambie walimu wote, jengeni ushirika ambao hauvunjiki kati ya shule na jamii. Kupitia ninyi wazazi watajua wajibu wao. Utafiti umeonyesha kwa Tanzania familia nyingi hazijui wajibu wao, wana abdicate their responsibilities, wanakimbia wajibu wao.